Mama huyu nini kilicho? Hebu niambie mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia kwa jina la Yesu. Nampenda Yesu, naona ameniponya. Nilikuwa hospitali nimeenda eti nikatwe mguu.
Kukatwa.
Kukatwa mguu.
Huyu alikuwa amekwenda akatwe. Hey, wanaokatwa miguu tunaahirisha kwa jina la Yesu. Haujanielewa. Wanaokatwa viungo, iwe ni matiti, popote pale walipo, wanaokatwa miguu, viungo vya miguu, mikono, vidole, wanaokatwa vichwa, wanaondolewa bandama, tunaahirisha hiyo kwa jina la Yesu. Na kama unavyosikia ndivyo ilivyo. Mama ana barua ya kukatwa mguu. Muda mrefu si mrefu utaonyeshwa mguu ukoje, na ukiona utashangaa. Ulikuwa mkubwa zaidi, ulikuwa umevimba namna hii, nyama zote ziko nje namna hii. Sijawahi ona tangu nizaliwe. Hao ndio ninaoletewa hapa Bonde la Baraka, na Mungu anafungua. Sema amen.
Nilipoenda eti nikatwe mguu, wakakata rufaa niende Mwanza, niende kukatwa mguu.
Ukakatwa mguu,
Nikakatwa mguu, nikaja hapa, shangazi akaniambia twende hapa kuna muumini.
ukaambiwa twende hapa. Sio kuna muumini, kuna nabii.
Kuna manabii. Akanileta siku ya Jumatano.
Ndio.
Mimi nashangaa, ninashukuru pia.
Unashangaa nini?
Ninashukuru Mungu, Mungu ni mwema.
Kakufanya nini?
Yaani kaniponya.
Amekuponya?
Nilikuwa nakuja kwa pikipiki, natembea kwa miguu, natembea kwa fimbo.
Unatembea kwa fimbo?
Sasa hivi natembea kwa mwenyewe vizuri.
Unatembea mwenyewe? Maumivu yameisha
Maumivu yameisha, nalala vizuri, yaani namshukuru Mungu, Mungu ni mwema.
kweli?
Mimi nampenda kaniponya.
Uliwahi kwenda kwa mganga?
Nilikuwa nasikia hata huku hivi vichomi huku kile kijani nilikuwa hata kuna siri, lakini sasa ninamshukuru Mungu
Sasa hivi hakuna vichomi.
hakuna popote naposikia, yani hata ni mzima kabisa, namshukuru Mungu.
Najua kwamba ulionewa na adui shetani.
Nilionewa.
Kwenye wewe ulikuwa mkulima mzuri sana.
Nilikuwa ni mkulima kweli.
Unalima,
Nilikuwa nalima mahindi, navuna kweli, navuna kweli kweli.
unavuna matrela mahindi, ukaroga huko.
Nikaroko huko huko, yani wakasema nikatwe mguu. Mungu amekataa, Yesu ni mwema.
Yesu ni mwema. Wangapi wanataka waone mguu? Wangapi wanataka waone mguu? Unataka uone mguu? Unataka uone mguu? Popote pale ulipo, haya anayafanya Mungu kanda ya Ziwa, hapa Musoma, Mungu anafungua watu. Hebu mfungue mguu. Tayari. Unaona damu? Usiwe na wasiwasi, mwache afungue. Fungua tu. Fungua tu. Yaani vijana wangu, ungekuwa umeshakimbilia gloves ukavaa. Ungekuwa mmoja ameshakimbilia gloves akavaa. Tayari Mungu anafanya operation. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Simama tu. Acha tu, acha tu. Nini kilichotokea mama? Nini kilichotokea? Mpaka unacheka. Nini kinatokea?
Tokea damu.
Damu.
Yesu.
Kwani umegonga?
Yesu naona.
Damu imetoka yenyewe. Ipo operation inafanyika. Angalia damu inavyotoka.
Yesu anafanya.
Angalia damu inavyotoka.
Yesu anafanya operation.
Angalia damu inavyotoka. Huwezi amini, Bwana ni mwema. Bwana anafungua. Ipo operation inayofanyika. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina.
Toka siku moja tu, leo na hii siku ya pili. Lakini nimeombea hapo imeshatoka siku moja. Siku ile ya kwanza niliombea ikatoka. Ilikuwa tena haijatoka, ni leo tena imetoka.
Leo imetoka. Hii ndio kazi. Nendeni mkawaambie watu wa Mara na watu wa Musoma kwamba bado hawajahubiri Injili. Kwenye nyumba za watu kuna mauti, watu wamefungwa, wana uwezo, wanahitaji mtu wa kwenda kuwafungua, na Bwana amenituma niende majumbani. Bwana amenituma niende majumbani.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kague vizuri. Imekata. Imekata. Imekata, damu imekata tayari. Iache damu, usifute, usifute, iache tu. Mama kaa tu, tulie.